Makofi mengi kwa Mr. Right namba 1.
On the stage.
Mr.
Hello, hello, Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Cheza basi Mr. Right jamani, eh?
You be my one, my life.
Hey! Jamani.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Mr. Right. Oya, twende basi.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Tucheze. Hey! Wewe, hey, hey.
Hamna kitu nachofanya
Cheza, cheza.
We.
unakosea, kila
Mr.
Hey.
Right.
kitu naona unapatia.
Mr. Right.
Hey.
Mr.
Kuna muda nashindwa kuelewa,
Right.
We.
mapenzi ndo yamenizidia.
Hey.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hello. Hello. Oh yeah. Hizi hapa. Au sio? So yes, Mr. Right namba 1 huyo hapa. Sasa Mr. Right, bado hatuja kujua jina lako, unaitwa nani, unatokea wapi, lakini nadhani baada ya kuingia tu kuna mtu utakuwa umemuona, si ndio? Au tukupe muda wa kuangalia. Kuna warembo 18 mbele yako, kuanzia kwa Masasi mpaka kwa Venosa. So angalia yoyote ambaye atakuvutia, mweke hapa kifuani. Utaweka maiki yako chini, utamfuata TA pale, utamnongoneza jina la mtu ambaye umemuona, alafu mambo mengine yataendelea. TID, mara baada ya kunongonezwa jina la mrembo hautaki kulitaja, utakaa nalo kimya mpaka baadaye atakapokuruhusu ulitaje, utalitaja.
Oh, okay.
Oh yeah, mimi nakuamini kwenye siri tu.
Sisemi, simwambii mtu. Not anybody.
Oh yeah. Umemwona Mr. Right? Umemwona? Nenda kwa TID pale kamnongoneze. Shusha mic yako chini kabisa, usihitaji. Mnongoneze TD. TD, nakuamini friji lako liko vizuri, naliamini. Mr. Right, rudi hapa. Yes, so tayari yule Golden Girl jina limeshapelekwa pale kwa TID. Na TID ametuahidi kwamba atafunga mdomo, mdomo ataweka zipu, hatomtaja yule Mr. Right. Na warembo tayari wameshamuona Mr. Right kwa mara kwanza, so moja kwa moja tunaenda kwenye reaction.
Samahani sana. Excuse moi, mademoiselle.
Oh yeah. Okay.
Eh? Niongee Kifaransa au Kiswahili?
Kiswahili sasa Kifaransa kinahusikaje hapa TID jamani?
Kiswahili. Basi, basi. Mr. Right, hebu naomba nikuulize tena, njoo ninong'oneze.
He. TID unataka kuharibu mambo ujue.
No, kama nimesahau au hebu ninong'oneze tena, come on.
Umesahau tena. Ni yeye. Ni yeye.
Mtoto mdogo.
Toto mdogo.
You can continue, mademoiselle. You can continue.
TID. Kwanza hivi mtoto mdogo ilikujaga vipi? Before tuende kwenye reaction ya kwanza warembo. Ilikuja vipi mtoto mdogo? Mtoto mdogo.
Mtoto ni kama slang tu ya kusema like this is a new generation. Watu wengine wanaweza kuchukulia kama ni diss, lakini no. It's an appreciation ya young generation ambao wanafanya vizuri.
Okay.
Kwa mfano naweza kusema Billnass mtoto mdogo. Billnass mimi majina nimempa.
Okay.
Siwezi kujisifia because it doesn't help me either. Lakini nilimuita Billnass akaja Nenga. Sasa hivi anajiita Nenga. So eyes unaona ina create. Kwa hiyo Billnass naye ni mtoto mdogo.
Mtoto mdogo. Basi sawa. Mtoto moja kwa moja tuende kwenye reaction ya kwanza ya warembo. Hizi ngapi?
3, 2, 1. Wow.
Hey! Kivumbi leo. Kivumbi leo.
Naomba usimame kwa Messi, nisimame kwa Maria.
Kivumbi. Kivumbi leo. Mapacha wawili wamemkubali Mr. Right mmoja.
Nasimama kwa Maria.
Kula chuma hicho. Anaitwa Maria pamoja na Messi. Jamani, hawa ni mapacha. Mapacha wamevutiwa na Mr. Right mmoja.
Jamani.
Kula chuma hicho Messi. Mbona kwanza umeshtuka ukageuka nyuma ulipoona time ya
Nimeshangaa tu.
umeshangaa nini? Kwani we vigezo vya mtu ambaye unampenda ni vipi?
Yaani kweli hawa ni mapacha jamani.
We vigezo vya mtu unayempenda ni vipi?
Mwanaume mweusi, mrefu lakini sio sana, wastani. Kama huyo.
Kama huyo. Mimi sitaki kujua kitu gani kimemvutia kwanza. Hebu tumsikilize Maria.
Maria, naona na pacha wako naye amewasha taa na wewe umewasha taa.
Abe.
Inaonekana kabisa kwamba kwa sababu nyinyi ni mapacha hadi choice zenu zinaendana. Ni hivyo au wewe choice yako huwaga ni ipi?
Choice yangu mimi Ni mwanaume mweupe, lakini huu
Yeah.
Eh?
kaka amenivutia jamani
Ehe.
Amekuvutia.
sana.
Aha. Aha.
Nasemaje? Zingatia neno amenivutia. Zingatia neno gani?
Amenivutia.
Kaa hapo ndugu yangu.
Ala.
We!
Sema hii leo kali. Hii leo kiboko hii.
Kaka. Ya leo ni kiboko.
Mimi sitaki kuongea maneno mengi sana. Sitaki niharibu utaratibu. Moja kwa moja twende tukamtambue Mr.
Oh yes.
Right. Profile yake ya kwanza. Anaitwa nani? Anatokea wapi? Anajishughulisha na nini? Alafu mambo mengine yatafuata.
Na ana umri gani?
Mr. Right.
Oh yes.
Unaitwa nani?
Yeah, mi naitwa Carlos Nicholas Mkalava.
Nani?
Carlos Nicholas Mkalava.
Carlos. Okay.
Mimi ni mzaliwa wa mkoani Iringa na nina miaka 29. Kwa sasa niko single na nimekuja kumtafuta mrembo kama Mr.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mkulima, then nina maduka ya nafaka, ila maduka yote yapo Iringa.
Okay. Na kwa hapa Dar unajishughulisha na kitu gani?
Kwa
Na unaishi wapi hapa Dar?
hapa Dar nimekuja kwa sababu ya Mr. Light tu, ila nimefikia hotelini.
Okay. Okay. Sawa.
Nataka niwakumbushe jamani.
Mr. Bwana Carlos, kinalipa.
Kilimo kinalipa. Alafu sasa hivi hakuna biashara au watu matajiri kama wakulima.
Kama wakulima. Teddy, unakubaliana na hilo?
Kweli naona vijana wengi, na ni kweli kwamba vijana wengi sasa hivi wameamua kuonesha kwamba kilimo sio cha wazee.
Nazingatia na maduka ya nafaka.
Kwa hiyo mimi namsupport Mr. Right kama kweli ana maduka ya nafaka, kwa sababu baadaye si nitaomba document nyama dokoma.
Utaomba nini? Eh? Tidi jamani.
No, I'm just joking. Come on, this joke is about it.
Okay, so hiyo ni profile ya kwanza ya Mr. Right, tumeweza kumtambua. Anaitwa Bwana Carlos, ni mkulima, ana maduka yake ya nafaka na hapa Dar es Salaam amekuja kwa ajili ya kumpata Mrs. Right tu. Akitoka hapa anarudi kwenye biashara zake Iringa. Swali ni moja tu pia, Mrs. Right atakuwa tayari kwenda kuishi mkoani au anang'ang'ania Dar?
Iringa nani kuna baridi?
Nanielewa.
Iringa kuna baridi.
Hii ni reaction ya pili ya warembo. Hizi ngapi?
3, 2, 1.
Mtanange ni mzito.
Mfano
Mpambano ni mzito. Kidawa. Mama aliniita Kidawa.
Abe. Comment yangu hapo, mpambano ni mkali, tuangalie nani atashinda kati yao matwins wawili.
Okay. Wewe Mr. Right hajakuvutia?
Somehow.
Amekuvutia. Wewe unamwambiaje jirani yako ambaye uko naye hapo?
Akaze asimzimie taa kisha anashuka naye.
Eh?
Akaze asimzimie taa kabisa.
Asimzimie taa, akaze. Wewe kati ya jirani yako na yule unatamani nani aondoke na Mr. Right?
Jirani yangu.
Jirani yako. Rudi hebu jaribu kuzungumza na jirani wa Maria, afu mimi nazungumza na Handua haina makombo
Tina, tunamwona mwenzako Maria amewasha taa, mbona wewe hujawasha taa?
Jirani yangu amevutiwa naye, ila mimi sikuvutiwa naye.
Kwani wewe huwaga unapenda mwanaume aina gani?
Napenda mwanaume mrefu mwenye rangi kidogo.
Mpambano unavyoenda unavyoona kati ya Messi na Maria, matwin hawa, nani anaondoka na Mr.
na Maria.
Right?
Mimi naona ni jirani yangu hapa Maria.
We.
Nampa baraka zote.
Unaambiwa mpende jirani yako kama unapofanyaje?
Unapojipenda mwenyewe.
Unapojipenda. Kwa hiyo watu wamejibebesha mabomu.
Okay. Mimi nataka niongee na Venosa.
Oh yes.
Venosa, mpambano unauonaje?
Abe.
Mtanange, maana uso mpambano ni mtanange.
Tanange.
Mpambano ni mzito sana
Na karata yako unaitupa kwa nani?
kwa jirani yangu Messi.
Messi. Na kwa asilimia ngapi unahisi Messi anaweza akamshinda Maria?
90.
Na kipi ambacho unaona kinaweza kikamfanya Maria akashindwa hii mechi?
Amwone tu huruma pacha wake.
Amuone, yaani hapo ni huruma ndio inayohitajika.
Yeah.
Lakini haona utofauti wowote wa kuzidiana kete.
Hakuna.
Asante. Masasi, mimi nataka Lulu, hebu ongea na Masasi hapo. Unajua Masasi rangi yake na rangi ya Mr. Right hapa vipi?
Sema hata mimi naanza kilimo.
Wewe Tindi kweli?
Lulu.
Utayaweza?
Yeah, naanza, kwa nini siwezi kilimo?
Utayaweza?
Sina lima.
Utayaweza?
Nalima, nafungua maduka ya nafaka na mimi nakuwa handsome kama Mr. Right hapo.
Utakuwa unalima mwenyewe au bwana?
Watoto wote ting, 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 ting. Ah, Mr. Right baba. Yeah, yeah.
Ni yeye.
Ni yeah, yeah. Tukomeshe.
Zungumza na Masasi.
Inakuwaje hujamwashia taa na umesema wewe ni yoyote? Imekuwaje sasa ndugu yangu?
Kwa kuwa mapacha alishaniwahi.
Hapa jamani, kila mtu anapambania nafsi yake. Wewe tena hamna kuoneana huruma hapa. Wewe umempenda unaruka zako. Bahati inaweza kumdondokea yoyote. Hamna kuoneana huruma. Mambo jirani yangu, jirani yangu ulizaliwa nani?
Hey, mwenzangu, hao mapacha wana jambo moja, alafu ndugu wametoka mfuko mmoja. Wewe kuweza wakinichangia
Kula chuma hicho daktari. Kula chuma hicho.
Wanakuchangia kisa nini?
wala mmoja. Haya, mimi tena, mimi sina pacha.
Sasa wewe unapambania nafsi yako.
Kwa hiyo umeogopa mapacha au unaipambania nafsi yako?
Unapambania nafsi yako. Wewe umempenda Mr.
Hasa wewe Masasi, subiri kwanza Masasi.
Right, hujampenda.
Wewe wawili wanakushinda au mapacha wanakushinda? Eh?
Wewe unaweza.
Nisiwaweze kitu gani? Nisiwaweze. Yaani wewe kwa mwili huo unaogopaje mapacha?
Attitude yako nimeipenda.
Wewe unamuweza?
Masasi, wewe kabila gani shoga yangu?
Attitude yako huwezi kitu.
Mimi Mdigo.
Ndio. Nilijua tu hii mambo ya hivi
Mdigo.
Mdigo.
hivi.
Mdigo.
Yaani hivi, mtu anaongea anafanya hivi.
Wadigo wawili. Oh my God.
Wadigo ndo shughuli zao hizi.
Ndo wamevaa. By the way, nataka nikupe siri yako. You are the black beauty. Huyo Mdigo mwenzako namwambia.
Kwani Lulu kwa mijiandao unajua wewe?
Kuna kitu ambacho amesimama out of the crowd. Ana jino la dhahabu.
Tuone, unalo kweli?
Hebu cheka nikuone. Simaona kazi.
Hiyo dhahabu TID tutazungumza baadaye. Mimi nataka nizungumze na TID kwanza. TID, ilishawahi kutokea katika maisha yako? Unajua wewe ni moja kati ya watu ambao toka unafanya muziki by that time ulikuwa ni mtu ambao bebes, yani kupigana kitu cha kawaida kwa TID mnyama. Mzee Kigogo ni yeye. Ni yeye. Ilishawahi kutokea katika maisha yako ukagombaniwa na mapacha au ukapendwa na mapacha?
Mbona unataka kunipakazia sasa?
Ndio nataka tuzungumze hapa sasa TID, eh? Ilishawahi kutokea mapacha wakakukalia kooni?
Mapacha kusema kweli, mapacha hiyo scenario sijawahi kuipata.
Hujawahi kuipata?
Lakini unajua saa ingine ukiwa on top of the game kuna watu wengine wanakuangalia in a different view. Ndio maana huyu alivyosema kwamba anafanya biashara, amefungua maduka, that's very big kuliko kumdate msanii.
Hell yeah.
Si unajua albamu haiuzi, kopi hazitoki, au vipi bwana, promoter mwenyewe majalala kavandala, unajua biashara ina uhakika.
Tatizo.
But if you fall in love with somebody like him, anakuwa na maduka ya nafaka. Ndio maana nawaambia vijana wenzangu hawa, mimi sio kijana mwenzenu, watoto wadogo nyinyi, lakini nawashauri kilimo kinalipa. Mimi mapacha sijawahi kupata hiyo na bahati.
Lakini hujawahi hata kumpenda pacha mmoja?
Sijawahi.
Hujawahi?
Sijawahi.
Ah, TID, mbona kama unatunanilia? Unatufunga kamba.
No, it's never happened.
Okay. Wewe ushauri wako ni nini kwa hawa mapacha wawili ambao, au comment yako ni nini kwa hii scenario ambayo imetokea hapa, mapacha wawili?
Ni mapacha wa kweli kabisa.
Mapacha kweli kabisa, waangalie vizuri.
Ni mapacha ya kweli kabisa. Ni mapacha.
Oh yeah?
Ni twins, sema mmoja kaweka nywele, mmoja hajaweka nywele.
Oh yeah.
Ni twins kabisa. Wewe comment yako ni nini kulingana na hii scenario ambayo imetokea hapa?
Wote wamempenda jamaa mmoja.
Na ni mapacha.
It's a tough question. Naomba daftari na peni
Uandike.
nifanye research, basi hata laptop.
Uandike chini. Hata laptop, basi hata simu.
No, yes, tumekuja kwenye Mr. Right Show. Tanzania nafikiri hivyo vitu havijakubalika bado.
Oh, yeah.
Lakini kwa tradition zetu tukifuata mila na desturi jinsi tulivyokuwa, mapacha mmoja kumwoa ni sawa, lakini there's no way you can fall in love with twins. Sometimes inakuwa very
Inakuwa ni ngumu, yeah. And like kuoa pacha mmoja ni sawa, lakini kuwaoa wote wawili it happened.
haiwezekani. Kwa hiyo mapacha kumpenda mtu mmoja it's common because they are they identical au wamefanana kabisa?
Yes, unaona. Yaani yule pale akitoa nywele ni the same.
Mimi naogopa bwana, siwezi kutoa jibu hapa. Naomba Mr. Right malize mwenyewe.
Jibu la TID litakuja baadaye mara baada ya kitu ambacho kitaenda kutokea hapa kwenye stage ya Mr. Right. Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
So twende kwenye profile ya pili ya Mr. Right. Kwa nini yuko single?
Ko single. Mr.
Mr.
Right.
Right, kwa nini yuko single?
Unapolima mahindi unategemea uvune mahindi, sio ulime mahindi utegemee kuvuna karanga, sio kweli. Na unapokuwa kwenye kale ka mchezo, tegemea kuna kitu kinatokea. Niliweza kuachana naye baada ya kutoa mimba.
Okay.
Kwa sababu mimi nachukia sana mtu anayetoa mimba. Mimi ukiniambia bwana mimi na mimba niko tayari kulea kwa sababu nina uwezo.
Okay. Ana kitu huyu. Atafika mbali. Okay. So hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilikufanya ukaachana na aliyekuwa mpenzi wako.
Na kingine,
Ni baada ya muda gani? I mean, muda gani umepita baada ya wewe na yeye kuachana?
na ni kama mwaka mmoja hivi toka nimeachana naye.
Mwaka mmoja. So ndani ya mwaka mmoja umekuwa single?
Yes. Nimekuwa single. Unajua kuna kitu kimoja. Unapotaka kufanya kitu lazima utafakari. Usikurupuke.
Okay.
Ningeamua kukurupuka enda ningekutana na mtu ambaye ni hatari kupita hata yule niliyemwacha.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo nimeamua kutulia. Sasa hivi nimeamua kufanya kweli sasa.
Okay. Kwa hiyo Mr.
Okay.
Right, nataka kutuambia ndani ya mwaka mmoja kulikuwa ni patupu patupu kabisa au kulikuwa kuna chenga za hapa na pale kidogo?
Lulu, hebu tulia bwana.
Eh?
Asante bora Tidi, asante
Mwache mtu amalize story.
Mr.
umenisaidia.
Right.
Ndio nini sasa?
Eh? Naomba jibu hilo kwa niaba yangu, achana nao kama hataki kusikia. Au kule kidogo.
Wewe mbona unataka wewe shughuli yako unataka kuniharibia biashara? Hebu tulia kwanza.
Mr. Right malizia.
Daktari, hebu kakae pale. Kakae pale.
Naomba jibu Mr. Right.
Usimjibu. Usimjibu, anakuchokonoa, usimjibu.
Mr. Right ukinijibu
Mwache. Tunaenda kwenye reaction ya urembo moja kwa moja. Hizi ngapi?
3, 2, 1. Mungu wangu.
Aha, naona Tina anapepelea tu upande wake. Upande wa Maria, upande wa Messi vipi?
Kivumbi leo.
Kivumbi leo. Hebu naomba Messi pamoja na Maria mje hapa mbele. Hiyo ilikuwa ni reaction ya mwisho kabisa ya warembo.
Messi na Mary.
Na warembo wameamua kuwaachia mapacha waweze kuingia kwenye mtanange huu hapa, wamalizane wenyewe. Sogeni hapa mbele kwenye mstari hapa. Ehe. Hapo hapo. Huyo ni Messi pamoja na Maria. Sasa wakati huu unarudi kwako TD. TID. Wewe ndio ambaye ulinongoneza ule mrembo.
Oh, yeah.
Umemsahau tena?
Siwezi kusahau tena. I was just, come on, I mean, yeah. Hapo nilikuwa tu nataka kuhakikisha kwamba alifanya right choice.
Okay. Okay. So katika hao warembo wawili, na swali langu, katika hao warembo wawili, mmoja wapo ni yule ambaye alikutajia au hayupo hata mmoja ambaye alikutajia?
So uliniambia this toy city.
Ndio nimekwambia sasa hivi, nilikwambia nitakuja nikwambie uitoe, ndio itoe.
Lulu, umemwona wewe?
Aya, mtaje.
Nilikwambia muda ule usitoe mpaka nitakapokuuliza. Ndio nimekuuliza. Katika hao wawili, yule mmoja ambaye alikutajia yupo au hayupo?
Okay, naweza nikawa nimesahau jina lakini siwezi kurudia tena kusahau. But
Yupo hayupo?
hayupo.
Hayupo.
Exactly.
Tidi hayupo. Usimtaje. Hayupo.
No, nimesema hayupo.
Hayupo.
Yeah.
Naona Tidi achelewi.
Hayupo.
Hayupo, aliyetajwa ni fulani.
Simple like that.
Akatuharibia shughuli.
Yeah. The guy is handsome, mademu anambabaikia, hayupo. Nimeshakubali hayupo.
Hayupo, sawa.
Mshikaji afa ana maduka nini anafaka mnyamwezi. Mtoto mdogo.
Before sijaongea na Mr. Right, before sijamuuliza swali Mr. Right, nataka nizungumze, naomba mic nichukue na TID. Nataka nizungumze na warembo wawili, Maria pamoja na Messi. Messi, yule mrembo ambaye ni golden girl kati yenu hayupo. Wewe mtazamo wako ni nini? Au baada ya kuona kwamba sio moja kati ya wale ambao walimvutia Mr. Right, una comment gani?
Mr. Right inabidi achague hapa kwa sababu sisi tumempenda.
Okay.
Yeah. Hawezi kutuchukua wote, ila anabidi atafute mmoja kwa sababu chai hainywi na mrija.
Okay. Chai ya yenyewe ina mrija. Ikitokea kati yako wewe pamoja na pacha wako haujachaguliwa, utajisikiaje? Na utaridhia?
Nitaridhia kwa sababu ni maamuzi yake.
Lakini ulishawahi kusema kwamba mlishawahi kugombana kwa sababu ya kuchanganywa na mwanaume mmoja. Hii scenario hapa unaionaje inayoenda kutokea?
Kweli. Haitaweza kutokea kama vile.
Kama vile.
Nitaachia.
Okay. Maria, kati yenu hakuna hata mmoja ambaye Mr. Right alivutiwa naye akiwa kama golden girl. Kwako wewe comment yako ni nini baada ya kuona kwamba hamko kati ya yule mmoja ambaye Mr. Right alimtaka?
Mimi ningempa tu nafasi ya kuchagua, tena angenichagua mimi tu.
Kwa hiyo pacha wako hapa. Hey! Mmekiona nilichokiona? Mmekiona nilichokiona? Sasa Maria, mbona umeanza na kumjali pacha wako tena? Yaani hapa au hapa undugu haupo tena?
Undugu upo, ili pambano.
Eh?
Ili pambano.
Wewe Maria, kwako wewe unahisi uniqueness yako ni ipi ambayo inaweza ikamshawishi Mr. Right akakuchagua wewe na sio pacha wako?
Wewe unanionaje kwanza? Mimi na wigi yani.
Ehe.
Kibonge. Sio kibonge, na nyama nyama.
Kibonge. Eh?
Na nyama nyama unione.
Maria, Messi. Messi. Upeke
Mimi sina nyama. Ukiniangalia vizuri mimi sina nyama. Sina.
Messi. Messi, upekee wako unadhani ni nini ambao unaweza ukamfanya Mr. Right akakuchagua wewe na sio pacha wako? Umeambiwa wewe una manyama. Kibonge. Eh? Upekee wako ni nini?
Messi.
Messi.
Maria tu atie mchele nyie jamani huyu.
Upekee wako ni nini? Nakwambia. Upekee wako ni nini?
Hana jipya huyu.
Messi, unamuonea huruma au ni nini?
Namuonea huruma. Huruma ya nini?
Eti usio
Pambana iwe yako.
Pambana iwe yako.
Apambane ya hela yote yani.
Messi.
Mimi ningeomba achague kwanza. Sina cha kuongea.
Hivi yupi Kulwa kati yenu na yupi Doto? Ndio maana Kulwa anamuonea huruma Doto. Nimeelewa kwa nini Messi anakosa cha kusema. Okay, narudi kwako Mr. Right. Swali langu ni moja tu kwako. Wakati unaingia hapa ndani kuna mrembo ambaye ulimuona na akakuvutia, lakini kwa bahati mbaya yule mrembo ambaye wewe ulimuona na kumpenda, yeye hajakupenda na ndio maana hajakuashia taa. Lakini kuna warembo wawili hapa ambao ni mapacha. Wewe ulivyoingia tu umewavutia na wamekupenda na ndio maana wamekuashia taa mpaka dakika hii. Kwa swali langu ni moja, utataka kuendelea na yule ambaye ulimuona kwa mara ya kwanza akakuvutia, unataka kupambania kombe lako ambaye yeye hajakupenda, au utaachana naye na kudili na hao wawili ambao wao wamekupenda kuanzia mwanzo mpaka sasa wako na wewe?
Okay. Unajua hata Biblia inasema ondoka na wale wanaotaka kuondoka na wewe.
Okay.
Achana na wale ambao hawajataka kuondoka na wewe. Kwa mimi nitaondoka na wale wanaotaka kuondoka na mimi.
Okay. Kwa hiyo jambo letu litakuwa ni moja tu hapo, utachagua mmoja kati ya hawa wawili ambao wamevutiwa na wewe. Sasa itakuwa ni hivi, utafuatisha makofi na mguu unavyoenda, utasogea mpaka hapa katikati ya warembo. Na yule ambaye amekuvutia utaenda nyuma yake na kumkumbatia. Tumeelewana? Tunaanza, si ndio? Tunafuatisha mguu unavyoenda. Hey. Woo!
Subiri, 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 subiri. Subiri.
Daktari, hapo tu ndo unapoenda kuharibu.
Subiri, subiri. Rudi nyuma hatua tatu kidogo.
Jamani, daktari una nini?
Kuna kitu nataka kukijua. Haya, inatosha, inatosha. Hapo hapo, hapo hapo. Twende tena jamani.
Oh my God.
Oh my God.
Oh my God. Makofi kwa Mr. Right. Alafu
Simameni hapa.
Ami, naomba ni on top of that hiyo hug kidogo it's good for the TV, bonge la hug. Lakini Mr. Right, hauna single yoyote umetoa. Sababu ulivyokuja umekuja na mapozi fulani. Yaani kama hauna hata singeli.
Kwa maana ya kwamba Tidi anauliza sio msanii kwa the way ambavyo umeingia na nini.
Umetisha.
Okay. Unajua, naomba niongee kitu kimoja. Kiukweli sitoka nimefika hapa, hakuna chenye kusikika kinachozidi utamu wa sauti ya huyu mrembo.
Yaani tuliongea wote hapa ni mazwazwa, hatujasikika.
Hatusikiki. Tunapiga kelele.
Amesikika Mari.
Tunapiga kelele.
Kweli. Na wala hakuna chenye kushikika kinachozidi unyororo wa ngozi yake.
Ah ah. Ah ah.
Hii hapa ya Mr. Right. Naomba niwatangaze kwenu Mr.
And Mrs.
and Mrs. Right.
Oh yeah.
Right.
Chukua mrembo wako, nenda naye kabla hujaondoka.
Kabla sijaondoka naomba nimwambie kitu kimoja.
Hagi la
Yeah. Natamani tuwe official kama Lecho na Bena, natamani kowe kesho kama utojali tena. Ni wewe nikupendaye nikuone kila muda, sinione mimi sifai ukasikiliza ya wakuda. Mtoto kiuno binu mwenye umbo la kinu, hakika umeumbika umeumbwa kimiundombinu, sura ya kuvutia, jicho la kusinzia, mwendo na otembea, sifa kabisa mia. Penzi lako la dhati ni zawadi nipendayo, mzuri kakudrati usisikilize wasemayo, wayo siwe wa kwangu mtoto matawi ya juu. Na hii special song nakuimbia baby boom Malia.
Oh yeah. Jamani. So nenda nao, nenda nao, nenda nao, nenda naye. Maria, una neno lolote kwa pacha wako? Maria una Messi. Mimi nataka kumsikia Messi. Messi, una neno gani kwa pacha wako?
Abe.
Mbona unaishiwa maneno unamwangalia? Akafanyaje?
Akatulie tu.
Hamtoenda kugombana huko mbeleni mkaingiliana?
Hapana.
Akae vizuri au akae vizuri?
Akatulie tu huko.
Haya, Maria, I hope umesikia ukatulie. Sasa Tidi, muda huu nakuruhusu tutajie Golden Girl akiwa na jina lake.
Umetaka ni tap out?
Mtaje yule jina la yule Golden Girl au umelisahau?
Kusema kweli nimeshangaa sana. Amebadilika juu kwa juu.
Kwamba hajasikia mrembo yote isipokuwa sauti yako.
Naona kuna kitu dada kamchanganya, kuna vitu. Lakini all is good. Unajua saa ingine you have to follow your heart wakati umeona kwamba this is a moment.
Yeah.
Alinitajia Vivian.
Vivian, Vivian. Vivian, wewe ndio ulikuwa Golden Girl, unajisikiaje?
Viviani.
Najisikia furaha
Unajisikia furaha kwa nini?
Alafu
kwa sababu alinichagua mimi.
Alikuchagua na hujaondoka naye. Hukumpenda?
Niliamua kuwaachia mapacha.
Ila ulimpenda?
Ndio.
Sio kweli. Sio kweli. So finally Golden Girl alikuwa ni Vivian. Vivian anasema alimpenda lakini aliamua kuachia mapacha waweze kupambana wenyewe kwa wenyewe. Tidi, before tujaenda break, nataka utupe ile top out ya pili.
Yeah. Sababu najua anatokea Mr. Right mwingine. I don't expect him to be Mr. Wrong.
Okay.
Mr. Right alopita kidogo alifanya vitu vizuri.
Na amekuwa Mr. Right kweli.
Kwenye presentation yake, the way he dressed, he was simple. I'm impressed kwamba yeye anafanya biashara ya kilimo, which is very good at the moment.
Very good.
Kwa hiyo I'm impressed. Kwa hiyo tap out yangu ya pili, nikisema tap out kama nilivyo mention earlier. Tap out! Tap out!
Top out ya pili.
Ukiwa unataka dem, nakumbuka way back wakati sisi tuko primary school. Unajua primary school, wakati mimi niko primary school, si ulikuwa vidudu, unajua vidudu?
Chekechea fulani.
Probably Luludiva hajazaliwa. Yeah, wakati niko primary Luludiva hajazaliwa.
Okay. Okay.
It's not a joke, it's serious.
Sawa,
Document. Lazima uwe na confidence, ingawa hauna whatever it takes. Hauna viatu vizuri. Si unajua tena shule zetu tumesoma hizi, ukivaa raba nzuri, ukipendeza, when you smell good, watoto wa kike wana pay attention na wewe.
Yeah.
Lakini ukiwa dirty, nakumbuka kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa anavaa sakanyoka, inaitwa sakanyoka, yani akivua wakati tunaenda kucheza mpira kiatu chake hatari. Hatari, unabanwa na pumzi.
We, eti unabanwa na pumzi harufu.
Harufu moja nzito. Kwa hiyo those are the things that you can impress a lady.
Okay.
Yani wewe mwenyewe ile self confidence inaanzia ukiwa msafi. You smell good.
yeah.
Au unaweka tu deodorant kidogo. Hata kama hauna, narudia tena, hata kama hauna chochote.
Mina
That's how I started.